Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea.
Mheshimiwa Amin Provincial, Mheshimiwa kiongozi wa kina mama nchini Burundi, waheshimiwa waamiri komunal wa Mukaza na Wandahangwa na Mugere, Mheshimiwa sekretari wa Baraza Kuu la Mashehe, waheshimiwa mashehe wanaounda baraza la mashehe, waheshimiwa maimamu, Mheshimiwa Komanda Supreme wa baraza la mashehe na mashirika mbalimbali, tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli neno sio langu, lakini inabidi tutazoea tu hivi hivi. Kazi ambayo tumeifanya ni kubwa, inahitaji pongezi, lakini kitu kimoja ambacho nimedokezewa ni kuwa hawa waede mnaowaona ni wa 9 na wafundi 11. Pesa ambazo waede wanazichukua zote ni 270,000. Tukizikusanya na za wafundi ni 400,000 na franga 2,000, na wanahitaji kwenda nazo. Tunaomba kwa ajili ya Allah hizi pesa 400,000 tutoke hapa tumezipata ili tuwagawie, na hii ni moja katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad. 400,000 na franga 2,000. Hii imeshakuwa kama kawaida yetu kuchangisha hapa hapa, na hizi pesa sio nyingi, ni watu 40 wa 10,000 10,000 tunazieneza. Allah akubariki kiongozi wa Rais TV. Nani mwingine? Nani mwingine? Allah abariki. Watu watatu. Tueneze watu 40 tumalize. 4, 5. Njoo bwana tuhesabu. Hesabu. Tueneze watu 40 haraka haraka. Watu 40 haraka haraka. Simama. Simama kwa ajili ya Mungu. Hii kazi inahitaji moyo, inahitaji na uwezo. Mungu akubariki mdogo wangu. Allah kuhifadhi bibi. Allah kuinue. Awabarikini nyinyi wote. Tueneze watu 40 ili nimkabidhi kiongozi. Leteni hizo sadaka kwa ajili ya Allah, tueneze 400,000 tuzikabidhi wahusika. Haya ni mafunzo ya Uislamu. Ni mafunzo ya Uislamu. Allah kuinue mzee wangu. Zama fika ngapi hao? Allah wabarikini. Ndugu zangu Waislamu, tunakwenda vizuri. Tunakwenda vizuri. Wa 2,000, wa 1,000, kila mtu sawasawa na uwezo wake asimame. Kila mtu sawasawa na uwezo wake asimame. Kila mtu sawasawa na uwezo wake asimame na atoe sawasawa na uwezo wake. Tutoe kwa ajili ya Allah, tueneze hizi pesa. Ngapi desho? Tuko na 160,000. 160,000. Bimaana kwenye 400,000 bado hatujafika hata nusu. Bado kwa kweli. Tuzoee haya, tuyazoee. Simama Muombe Mungu, mwambie Allah akuwezeshe. Tunakuwa na 170,000, tunakosa sa 30, desa 30,000. Mtu mmoja anaweza akazimaliza hizi. Mtu mmoja tu anaweza akasema mimi namaliza. Tujitahidi, dakika 5, 2 zinaisha, panabaki 3. Fisabilillah. Ni moja katika sadaka zenye kudumu hizi. Tunakuwa na 180,000. Tugawe basi. Tugawe tupate 200,000. Tugawe kwa sababu ndio hali hii, na kuikalifisha nafsi tena ni mtihani. Tugawe, au mtu mmoja aseme mimi nitawatumia, atuahidi, mimi niko tayari kumkuta kwenye yupo kuzichukua na nitazikabidhi wahusika. Mtu mmoja tu. Panabaki dakika moja. Hii haingoji aya nyingi, hadithi nyingi. Ni kazi hii tulifanya sisi wote. Unaona sisi tunaondoka, wao wanabaki, na lazima wapate chao inshallah. Naam. Basi inshallah. Anasema anamtolea mzee wake. Allah kama ameshaondoka dunia, Allah mrehemu, na sadaka hii iwe ni sababu ya kumwekea nuru katika kaburi lake. Naam. Anakuwa na 230,000. Inshallah, acha nimkaribishe kiongozi wa province Bujumbura, Mheshimiwa Hamza Jonathan. Yeye ndiye ana neno likubwa na atamkabidhi muhusika. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amashimwe yose akwiriye Allah subhanahu wa ta'ala, amahoro n'imigisha ni ku ntumwa yayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No kubashimira ku bikorwa vy'iteka mubandanya mukora byo kwiha iteka mwebwe nyene. Umuntu ashitse aha uno munsi arashobora kutabitahura, ariko umuntu yatanguranye n'ibi binogo byaba ibyo ngaha haruguru canke yatanguranye n'ibi byo hasi. Ibi bintu mubona ngaha nta kwezi tubikoze, ni juhudi zenu, ni juhudi zetu kuungana kila Ijumamosi watu tunakuja hapa. Murabona neza yuko mu Kirundi ntibabeshe, burya ubugirigiri bugira babiri, ubugirigiri bugira babiri. Ibisi bikorwa byokora umuntu umwe, ni bikorwa mpaka jami twese tuje hamwe kugira ngo bishoboke. Muri make nashaka kuvuga mu majambo make. Ubwa mbere ntumbereza ku makomine, mwebwe mujejwe amakomine, mwebwe mujejwe imisigiti, mwebwe mujejwe amazone, murabe aho amatariki ageze. Uno munsi turi itariki 30, ejo ni itariki 31, ni ukuvuga ukwezi k'umunani kuraheze. Programme mwese murayizi, ni ukuvuga ukwezi gutegerezwa kujana na raporo y'ibikorwa twihaye byo kwegeranya uburyo bw'ibikorwa by'iterambere, cyane cyane duhereye kuri iyi nyubako y'ibiro vya Komibu iri ngaha. Ni ukuvuga mwebwe ndongozi, imisigiti yanyu yose iri mu makomine yose, ku itariki 1 muzoba mufise raporo y'imisigiti yose n'uburyo batanze ku gihumbi gihumbi. Mwese musanzwe muzi yuko umusigiti utegerezwa gutanga, ariko murazi ko hari imisigiti yashoboye gutanga amezi 2, 4, 6, umwaka, n'ushobora gutanga uko kwezi kumwe, ariko twese tuje muri programme Y'amafaranga 1000 ku munsi, ntihazogire umusigiti n'umwe usigara inyuma. Ibyo rero tubijaniranya ni nazijya nterano dutanga zo mu ngo. Hari aho twumvise umenye ico gikorwa bagitahuye nabi, aho usanga abantu batwara burya buresi ashitse mu muryango urimo abantu batanu, aho gutabura akaresi kamwe ngo ayandike 5000, aca agenda atanga umwana akaresi, umumama akaresi, bose akaresi kamwe kamwe. None kajya akaresi kuko karimo ubupapuro 50, ubikoze uko gaca gahera. Muri famille baharure bakubwira ati twe turi 10, uce wandika 10,000, programme ikibandanya. Kumbe rero nivyo nashaka kuvuga, ariko ngaruke ku kindi kintu novuga. Iyi ndwi yabaye indwi y'umunezero ngahe iwacu, aho twashoboye kuronka indongozi natwe ziza kuduserukira mu nzego za leta, haba mu Buyenzi twararonse abadukartier b'abayisilamu, na de zone, chef de zone twaramuronse w'umuyisilamu. Mu Cibitoki abadekartier turabafise, turafise no mu mama ari muri biro ya zone Buterere twararonse abadokartier benshi no mu chef de zone mu Buterere. No kuvuga ni ikimenyetso kitwereka yuko ubu natwe tuza tugenda tudodora ahantu, kuko ubu zone zo zitwegereye turaronse natwe ahantu tuza tugenda gusaba ijambo tukahasanga abantu b'iwacu. Rero tubasabira iduwa ku Mana ibayobore, twese dushobore kubandanya ibi bikorwa turi hamwe. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumusabe za baraza kula masheikh nawe ashobore kugira ijambo bashikirije. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anashukuriwa peke yake Allah, sala salamu kwa mtume wa umma Muhammad. Sintotaka kukuchosheni sana na maneno mengi. La kwanza nafikisha shukrani, kama yupo hapa au hayupo, lakini ni matunda ya Jumamosi imepita. Alivyotangaza hapa Mufti, tukatangaza mwenye viona mbali, kazi zitafanyika Jumamosi ya leo na vifaa vinahitajika beni 10 za mawe. Mufti alisema hapa beni 10 za mawe milioni 16, beni moja milioni 1,600,000. Kwa hiyo tuliondoka hivyo ofisini. Katika siku za kazi alijitokeza kijana, alikuwa hapa hapa kwenye kazi hizo Jumamosi, akawa amefikisha milioni 10. Akasema mimi kwa yale yanahitajika Jumamosi ijayo zangu 10 hizi. Mufti akanambia, Sheikh Jamali, mimi nakwenda Kirundo huko, lakini fikisha sauti yangu kutoa shukrani kwa hilo. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amlipe kheri, Mwenyezi Mungu amfungulie mambo yake. Kutoa milioni 10 mwenye hali ambazo tumo ndani yake sasa hivi kimfuko ni imani. Kwa zama zile labda aya ingeshuka ya kusifu huo ucha Mungu. Zama zile ni imani. Ndio matunda ya hii kazi tumefanya Jumamosi ya leo. Hisabu ukiteremsha ni hiyo beni za mawe zimekuja, sio 10. Beni za mawe 10 ni kazi yote hii ya kuzipeleka zile maoho, lakini beni zimemwagwa hapo, mifuko 50 ya simenti na hivyo na vifaa vingine. Ile milioni 10 imetutembeza katika siku ya leo. Mwenyezi Mungu amlipe kijana huyo kheri na azidishe vijana wengi mfano wake. Tulisema sema hapa ilitangazwa 10,000, 20 na hivyo, yeye amekaa kimya tu anatazama, lakini akaseti kwenye akili, mimi nitafanya jambo. Akawa amekwenda ofisini na kuacha milioni 10. Kwa hiyo kazi zetu zinaendelea Waislamu. Zinduo fupi ambalo nikumbushe, zilianza na zimeanza na zitaendelea, sauti za kuwarudisha watu nyuma. Hiyo ni vita nyingine ambayo ipo kwenye kazi kama hizi. Kuna watu hawapendi kuona hivyo. Kwa hiyo mtu anajificha nyuma ya Uislamu kwa kudhoofisha hizo kazi. Yanasemwa, tunasikia yanasemwa na tuna majibu ya kujibu kwa haya yanasemwa, lakini sio kila sauti ukisikia ujibu. Kuna sauti zingine majibu ni kuinyamazia, kwa sababu ukijibu unakuwa hata umeipa thamani na kuiheshimisha. Kwa hiyo yanasemwa hivyo. Ndugu zanguni, hizi ni vita zilikuwa toka huko, toka huko. Uislamu alhamdulillah, dini yetu, ukiona unakosea na unakwenda hovyo kwenye ajilaumu mwenyewe. Lakini Uislamu dini ilikuwa imemaliza Ilikuwa imemaliza. Watu wa namna hiyo hawakukosa toka zama hizo. Qur'ani ndani ya Qur'an. Itazame utamuona umo mtu anafanana na hao Abdullah ibn Ubay ibn Salul kwenye vita ya Uhud. Sawa, ni yeye wanakwenda vitani, wako mwenye msafara, sehemu ya vita ndiyo ile, anakwenda mbele, anarudi nyuma, anazagaza sera, kampeni na hivyo, anawaambia vijana, mnakwenda kofia nini? Muhammad amekurogeni nyie. Tizameni proje zenu, wake zenu, mashamba yenu na hivyo, alafu mnakwenda tu eti mnaahidiwa pepo. Nani kisha iona pepo? Mnaahidiwa kitu ambacho hamjakiona, hakipo. Nani kazagaza sera, na wako wanatembea wanakwenda. Uwanja ndio ule kwenye nani yenyewe ya Uhud. Wanajitazama jeshi la Kiislamu limesambuka, wamebaki idadi ndogo, wengine wako wanapasua njia wanarudia Madina. Masahaba wananadi, wanaita, ni aya ya Qur'an. Taala uqatilu fi sabilillahi au idfa'u, njoni mpambane kwenye njia ya Mungu. Jamani, mbona mnarudi? Njoni mpambane kwenye njia ya Mungu. Kama basi hamtopambana, tusaidieni kushika basi nani ya ulinzi, mtufatishie macho, mtazame wapi anatoka adui, sisi tutapambana naye, lakini tusaidizeni hata kwa macho tu. Njoni, mbona mnarudi? Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Ni lile kundi la kazi, watu wanadhoofisha ile idadi, ajikute imebakia mufti na kadhi na naibu, labda na wamama wawili, acha tudhoofishe dhofishe hivyo kwa vimaneno maneno. Wakina Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Sawa. Wanajibu wale wanarudi Madina, lau na'lamu qitala latabanakum, wameshibishwa sera. Kama tungejua kuwa hiyo ni vita ina malipo huko akhera, tungekufateni. Manake kinyume chake hiyo ni upuzi mtupu. Kama tungejua kuwa ni vita tungekufateni, ambayo ina malipo, ina matunda. Unaona, Mwenyezi Mungu anasema hum lilkufri yaumaidhin aqrabu minhum liliman. Siku hiyo hao jamaa walikuwa karibu sana na ukafiri kuliko imani. Manake watu waliporomoka vibaya. Sera hizo za vimaneno yameanza huko. Ni watu walikuja timu kubwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote wakasilimu, wote vigogo, timu kubwa wote, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, sera. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitatupitia, ni nani ambazo tekniki zinapitika za kudhoofisha mbalimbali. Lazima mtu uwe na busara. Timu kubwa linasilimu. Mwenyezi Mungu amenukulu ndani ya Qur'an, aminu wajha nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarjaun. Twendeni tukaamini, tukatoe shahada mchana avamidi, alafu apremidi sote turitadi tukufuru. Tukikaa tukasilimu ile mchana, tukakaa naye Muhammadi kwenye kikao na hivyo mpaka jioni, sote tukavitoka emo. Hatutotoka wenyewe, tutatoka na kundi lingine. Mbona wamesilimu mchana alafu wanaondoka wote? Si tumezubaa, kuna jambo na mimi najitokea. Tutatoka na wengine, twende tukatoe wengine mle. Kwa hiyo twende tukasilimu mchana alafu jioni tutoke, tutatoka na kundi, lakini tudhoofishe ile dawa ya Muhammad. Hizo ni sera zinatumika. Kwa hiyo mtu unayaona una nani hivyo, twende na busara, inshallah Mwenyezi Mungu atubebe na tutafika. Sio kila lenye kusemwa halisikike linasikika, na sio kila lenye kusikika linajibiwa. Na si kwamba kosa kujibiwa majibu hayapo, majibu yapo tena tosha kabisa, lakini watu wanaona kuna sauti zingine si za kujibia, sauti zingine si za kujibia. Ni kama Vitalo iombe inaomba machi kwenda kucheza na Manchester, wanatizama ile barua na hawatoijibu, wanaona levo yetu sio ya kwenda kucheza na Vitalo, kwa hiyo wananyamaza zao, hawatojibu. Mambo yanakwendaga ni hivyo. Kuna nani mtu hujibu na majibu yanakuwa ukimya wako ndiyo majibu. Hali inakwenda ni kwa hiyo tutembee, sura inakwenda alhamdulillah, na mambo yanakwenda vizuri, na kwa uwezo wa Mungu Mwenyezi Mungu atatuvusha hivyo vikwazo mbalimbali na tutafika. Watu wako pamoja na mambo yanatembea. Mwenyezi Mungu adumishe umoja wetu. Jumamosi ijayo kazi zipo. Ni wiki hii tunakusanya vifao tena hivyo, watajitokeza watu, vifao vitakuwepo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tukutane hapa Jumamosi tufanye kazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali ni hiyo ndugu zanguni, kwa kweli mnashukuriwa. Kazi ni kubwa ambayo tunaifanya, ni mapesa mengi ambayo tunaokoa. Kama sawa na vichwa vyetu tungekuwa toka tumeanza ndio tunaweka wasaidizi wafanyakazi wa kulipwa, ni mamilioni tumekwisha okoa kwa yale tunafanya kwa mikono yetu wenyewe. Kwa hiyo tuzidishe juhudi hizo, kazi bado zipo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala aweke kwenye mzani wa mema yenu siku ya Kiyama. Kiongozi wa Mugere yuko mama anaitwa Hajati Habiba. Asubuhi amenambia, shekhe, utakwenda kule? Nikasema ndio. Akanambia mimi nina udhuru, lakini wiki ijayo nitajikaza niwepo, ila nina 700,000 hapa, zichukue hizo. Akanambia nina 700,000 na kuna vimakarne vimetembea manyumba. Nitakuja kumuona kiongozi kufahamisha ni za nini, kama ni zile za nyumba, vichwa vya watu ndani ya nyumba au hivyo, mwenyewe mtawasiliana, atakufahamisha inshallah. Lakini lengo kubwa ni kwa ajili ya jengo letu. Waheshimiwa, mnashukuriwa. Wakati wa swala umeingia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athibitishe malipo ya kila mmoja kwenye daftari la mema yake inshallah, akutane nalo kesho yaumal qiyama. Kazi yetu inaendelea Jumamosi, Mwenyezi Mungu akipenda tuwe hapa mapema sana. Ninampa ndugu yangu Sheikh Zubair Musa atutamatishie kwa dua.
Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana wafiqna lima tuhibbuhu wa tardah birahmatika ya rahmanu ya rahim. Allahumma rabbana ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an marhuma waj'al allahumma tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin ya dhal jalali wal ikram. Subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.